Nani? Ningempigia nani wewe? Sasa nimpigie nani jamani?
Sikiliza Obi, hapo sikiliza.
Nimempigia mamake mara kibao karibia mara 10 kila siku, mashtaka mashtaka mashtaka, kama vile tunaishi jela.
Tunaweza sikiliza. Tunaweza kuongea bila kumrushia kitambaa.
Na sio kitambaa tu, tunaweza kurushia mpaka mikono.
Tunaweza kuongea hivyo. Kwa sababu hata mimi kurusha kitambaa pia naweza.
Kwa sababu husikii, hasikii.
Sasa tulie, tulia, nyamaza mama alisemaje kuhusu? Tunaona hali yake.
Anataka na mimi ni hali yake kitu gani?
Pokea hii simu.
Hali yake kitu gani ndo anatumia
Sasa mama alisema
Pokea hii simu.
nani?
unyamaze.
Hii tunapigana napendeza hii. Kapendeza nini huko mbele? Nendeni mkapendeza nini huko mbele? Kama hela sana kununulia simu nyingine.
Na kuhakikisha nikwambie. Na sikiliza.
Nimekwambia hivi. Kapendeza nini huko?
Yote ili nikuguse.
Kapendeza nini huko? Mwambie kununulia simu nyingine. Sina hela sana yeye. Yeye sina hela sana.
Nini? Ah, themanini.
Mwambie kununulia simu nyingine.
Ah, kweli Bongo Mazalamu eti.
Mwambie simu nimevunja, kununulia nyingine.
Okay. Sawa.
Ili mwe mnapelekana gym vizuri.
Sawa, sawa.
Katize na karata vizuri.
Sawa. Sawa. Sikiliza.
Mwambie kununulia simu nyingine.
Hii yote ili nikuguse. Ili nikuguse.
Niguse.
Ukatumia sababu Remo ananipiga.
Niguse. Unataka kunigusa? Niguse. Sasa hivi nitakuvunjia mpaka pisi,
Okay.
Dada tulia.
tunahifadhi picha zao. Subiri nitakuchekesha.
Sikiza kama ni simu nataka kujua. Nataka kujua faida gani ulipata.
Faida gani nilipata wapi?
Yes.
Yaani nilipata faida gani kwenye nini?
Yaani ulipata faida gani?
Kivipi?
Haya, voice umempigia Kwisa, oh Raimu, sijui anaongea na watu usiku, sijui nani na nini, umepata faida gani?
Wewe ulipata faida gani? Umepata faida gani?
Mimi nataka kujua faida uliyoipata. Alafu sasa kwambia kitu.
Wewe ulipata faida gani ulipoenda kutembea na Pendeza?
Kwa nini? Sikiliza, ngoja kwambie.
Nisio nisikilize.
Ngoja kwambie. Ngoja kwambie.
Ulikuwa hapa ndani muda wote, siku zote naongea na wewe na kurekebisha.
Wewe niko
Ulikuwa una muda wa kuniambia nisikilize.
hakuna chochote ulichorekebisha, hakuna chochote nilicho.
Sasa nimempigia, si ni kakako? Ni kakako nimempigia, nimemwambia, si ni kakako Kwisa au nani?
Sikiliza. Sikiliza nikwambie.
Nimempigia.
Okay, my point is.
Faida gani nimepata? Nimemwambia tabia zako chafu.
Sikiliza, my point is. Hukujua kwamba atakurekodi?
Anachoka ta.
Hukujua kwamba atakurekodi?
Nimemwambia faida zako chafu.
Hukujua kwamba atakurekodi?
Kwani ulikuwa hujui kama unapenda kupendeza watu wanakurekodi?
Hapana, sio kweli. Hakuna, sijaenda kupendeza, sijaenda kufanya chochote kupendeza.
Kwani yani unakataa nini? Yaani kwa nini ukatae?
Sikiliza, ile story wametengeneza, wale wanafanya kipindi, ile ni kazi kama kazi nyingine kwao.
Wametengeneza. Okay. Kwa nini wakutengenezee Pendeza?
Obi, lazima uelewe.
Kwa nini wakutengenezee Pendeza?
Sikiliza, lazima uelewe, lazima.
Kwa nini wakutengenezee Pendeza? Kwa nini hawajakutengenezea Luludiva? Kwa nini hawajakutengenezea Masepetu?
Na ngoja, na sikiliza sasa.
Kwa nini
Nisikize
Jamani, jamani, jamani,
hawajakutengenezea nani? Kwa nini
Obi, I'm a man here.
jamani.
wakutengenezee Pendeza?
Rahim, Rahim.
Sikiliza, Obi.
Yaani wewe nani utengenezee story kwanza?
Obi, sikiliza. Sikiliza. Obi, sikiliza.
Tulieni ndio mfundisha watu.
Ha?
Listen,
Asitengenezewe damu, utengenezee wewe story.
okay, sikiliza. Sikiliza, I am a man here.
Nisikilize nini? Yaani nisikilize kitu gani?
Nataka nisikilize.
At this point ananiambia nisikilize. Nisikilize nini akishinda kutembea na Pendeza huko nje? Na wanawake kibao chungu nzima, una tabia chafu.
Sio kweli. Sio kweli.
Sio kweli nini?
That's not true.
Unakataa, anasema anakataa nini wakati watu wanamrekodi kila siku?
Wala wamepanga.
Anakataa nini?
Okay, nani ushahidi uko wapi?
Lakini hivyo mnazidi kuwaprove watu kama ilikuwa ni kweli.
Unalala kwa Pendeza, uongo. Tena mwambie jishikilie kwa sababu nitakuja kumvunjia heshima vibaya mno.
Sijawahi kulala kwa Pendeza. Sikiliza, sikiliza, sijawahi. Mboni, sikiliza, ndo nachokwambia hivi, sikiliza.
Unalalaga wapi?
Mimi na kazi nyingi nafanya.
Unalalaga wapi? Unalalaga wapi?
Sijawahi kulala kwa Pendeza.
Kazi gani unayoifanya ya usiku saa 9?
Sijawahi kuwa na ukaribu huo na Pendeza.
Sawa.
Kazi gani?
Namfahamu kwa kumjua.
Anafanya kazi gani saa 9 usiku? Anafanya kazi gani ya kumfanya mtu nyumbani asubuhi? Unalala kwa Pendeza, unacheza karata kwa Pendeza, unampeleka Pendeza gym.
Mungu wangu. Hata nampelekaje gym sasa?
Unakataa nini? Unakataa nini? Na siku ile muuliza alikuwa anataka vitu zake ziko kama anazijua. Sasa anakataa nini?
Ile sikiza, ile wamepanga.
Unakataa nini?
Mbona nakuhakikishia ile wamepanga.
Ukiambiwa ukweli unapanic, unakataa nini?
Haki ya Mungu ile wamepanga.
Unakataa nini?
Mimi ndo nakwambia ile wamepanga.
Anakataa nini sasa huyo?
Sawa, jamani mpunguze kelele.
Wampangie kwa sababu gani?
Dada jamani.
Yaani wewe wampangie kama nani?
Wamepanga. Listen to me. Wamepanga, wamepanga.
Pokea hiyo simu bwana.
Sikiliza nikwambie, wamepanga, niamini mimi.
Wamepanga jamani, wampangie kama nani?
Alafu huyu alikuwa afikiri, alikuwa sikiza, ngoja.
Yaani wampangie kwa nini kupangia wewe?
Sikiza.
Kwani wewe ndo haufikirii unapotoka hapa unaenda unampeleka mwanamke mwingine gym, wewe ndo haufikirii.
Ulivyofikiri eti anatoka hapa anampigia Kwisa. Kwisa, Raimu anaita sio wanawake, sio nani?
Yaani wewe ndo haufikirii.
Jamani sasa mnyamaze.
Sijawahi kumpeleka Boni, niangalie mimi, sio kumpeleka Pendeza gym.
Wewe ndo haufikirii.
That's the story wamepanga.
Ako pokea hiyo simu bwana.
Watu wamepanga. Haya, nipokee simu sasa hivi ugomvi mwingine uanze
Pokea simu, unaitwa.
Amna.
ili akaenda
Anaitwa weekend leo, anaitwa kacheze karata. Umpeleke na gym.
akaenda akawaambia pia kina Kwisa kwamba Raimu akipigiwa simu tunaongea anaongea.
Nenda mpeleke gym. Sio tu kinakwisa.
Lakini dada jamani.
Hapana.
Nitawaambia unatakiwa kujua, sio kinakosa tu, nitawaambia hata unatakiwa kujua.
Kwa nini usiwaambie wazazi? Kwa nini usiwaambie?
Nishawaambia, kwani nimwambie mara ngapi? Wewe mbona nimempigia mama nikamwambia mara ngapi?
Vipi huyu? Hapo uko sawa Obi.
Mara ngapi nimwambia mamako?
Wewe uko sawa.
Mara ngapi nimwambia? Wewe ndio uko sawa.
Wewe uko sikiza. Okay sawa.
Tabia chafu, tabia chafu ni uongo.
Okay, nani ongea naye? Okay, nikupe ongea naye. Nikupe ongea naye.
Ongea naye.
Huyu vipi?
Pokea, kwani upokei?
Tulia, sikiza nikwambie.
Pokea simu Remi.
Siwezi kupokea.
Si ni mtu mzuri anakupigia?
Nipokee ili tuanze tena maneno.
Ah, pokea, pokea kama sio ya maneno.
Ngoja sasa hivi. Huyu sikiza Mboni, huyu sasa hivi. Sikiliza.
Unaenda wapi si upokee simu?
Sikiliza. Hii simu ni ya nani? Simu si ya kwangu. Na si unaona mwenyewe.
Pokea simu Remi.
Obi, nakuhakikishia tunacheka lakini utatucheka baadaye.
Pokea. Pokea hii simu. Pokea simu. Sisi kama ni simu nzuri kwa nini apokei? Pokea.
Mboni, nataka kuambia kitu kimoja.
Pokea.
Kwa nini ameenda kupigia Kwisa akamueleza habari za ndani?
Ningempigia nani? Ningempigia nani wewe? Sasa nimpigie nani jamani?
Sikiliza Obi, hapo sikiliza.
Tunaweza sikiza.
Nimempigia mamake mara kibao karibia mara 10 kila siku, mashtaka mashtaka mashtaka, kama vile tunaishi jela.
Tunaweza kuongea bila kumrushia kitambaa.
Na sio kitambaa tu, tunaweza kurushia mpaka mikono.
Tunaweza kuongea hivyo. Kwa sababu hata mimi kurusha kitambaa pia naweza.
Kwa sababu usikii, hasikii.
Sasa tulie, tulie, nyamaza. Mama alisemaje kuhusu?
Anataka na mimi ni
Tunaona hali yake.
Pokea simu.
hali yake kitu gani? Hali yake kitu gani ndo anatumia
Ila mama alisema
Pokea simu.
nani?
unyamaze.
Hii ndio mnatumia napendeza hii. Kapendeza nini huko mbele? Nendeni mkapendeza nini huko mbele? Kama hela sana kununulia simu nyingine.
Na kuhakikisha nikwambie. Na sikiliza.
Nimekwambia hivi. Kapendeza nini huko?
Yote ili nikuguse.
Kapendeza nini huko? Mwambie kununulia simu nyingine. Sina hela sana yeye. Yeye sina hela sana.
Maneno. Ah, maneno.
Mwambie kununulia simu nyingine.
Ah, kweli bongo mazarau mzee.
Mwambie simu nimevunja, kununulia nyingine.
Okay. Okay. Sawa.
Ili mwe mnapelekana gym vizuri.
Sawa, sawa.
Kacheze na karata vizuri.
Sawa.
Mwambie kununulia simu nyingine.
Sawa, sikiliza. Hii yote ili nikuguse. Ili nikuguse.
Niguse.
Ukatumia sababu Remo ananipiga.
Niguse. Unataka kunigusa? Niguse. Sasa hivi nitakuvunjia mpaka pisi,
Okay.
Dada tulia.
unahifadhi picha zao. Subiri nitakuchekesha.
Sikiza, kama ni simu nitanunua nyingine.
Subiri nitakuchekesha.
Dada tulia.
Aniache unajifanya kwamba yeye anajua sana au unajua sana kwamba mchafu sana.
Naweza ku afford. Sikiza, naweza ku afford kununua simu mara tatu, nitanunua nyingine.
Afande. Kanunue nyingine, kanunue. Na nitazivunja utaamini.
Naweza ku afford hata mara tatu, naweza ku afford iPhone.
Labda ukawapigia huko nje ya geti.
Mjinga kabisa mmoja. Tamba ni mwana. Maneno. Ah. Nishapasuka kioo. Wallahi jambo linaenda kama lilivyo, nakuhakikishia. Nakuhakikishia. Si mmepanga mambo yaende hivi?
Inaenda wapi? Kwani nashindwa kuvunja tena wewe? Yaani nashindwa kuvunja tena. Unataka unatakaje? Yaani unatakaje wewe? Wewe unatakaje?
Ili nimpige. Ili nimpige.
Achia eh? Nipige ndio. Nipige.
Angalia simu kioo.
Unataka kunipiga?
Angalia simu kioo.
Unataka kunipiga? Nipige. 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 Yaani nataka uniguse. Shaivunja.
Haki ya Mungu, mimi nina kazi. Nafungwa. Nakuhakikishia mboni nafungwa. Nafungwa. Yaani nafungwa, najiona nikifungwa. Naomba nani? Naomba niletee koti langu. Nipe na viatu nitoke. Niletee na pochi yangu.
Wacha kufungwa na tabia zako chafu, uje ufungwe kwa sababu yangu. Ufungwe kwa sababu yangu sababu ya tabia zako chafu.
Ombi inatosha. Inatosha.
Nakwambia hivi, mwambie kununulia simu nyingine. Yeye ana hela sana kukip.
Inatosha. Inatosha. Ana hela kunitunza. Please, niheshimu.
Mwambie, mwambie au mlipe gym nyingine.
Niheshimu.
Mwe mnaenda kabisa. Mkoshe kitu gani umeshindwa kujiheshimu bwana? Mwambie akununulie simu nyingine.
Obi, nitafungwa. Kama ndo hivi, nitafungwa.
Ushindwe kufungwa kwa uchafu wako, uje ufungwe sababu yangu.
Okay, it's okay. Do that.
Eh.
Lete pochi na pochi na koti.
Yaani ikiwezekana usirudi kabisa mwezi mzima. Na mtu anataka uchafu huko ndani. Tena utokomee babu wewe.
Obi, nakuhakikishia hivi.
Tokomee na kachezesha karata. Leo muda kucheza karata umefika.
Nakwambia hivi Obi.
Na gym ndo muda wenyewe unaendelea kucheza, unaendelea kuchelewa hapo.
Nakwambia hivi Obi. Nakuhakikishia, nakuhakikishia. Una watu, yaani una Mungu nyuma yako sana. Nacheka, yaani naongea kuna cheka, una Mungu nyuma yako. Unanijua, wewe una Mungu nyuma yako.
Nendeni bwana mkapendeze.
Wewe una Mungu nyuma yako.
Nendeni mkapendeze.
Tulia, tulia mboni, tulia. Tulia, naenda taratibu mwenyewe. Naenda fresh. I guarantee you I can buy.
Nenda bwana.
Naweza ku afford kuinunua.
Oi.
Mara mbili nanunua nyingine.
Kanunue sasa. Nenda kanunue.
Lakini I promise you I will show you how it's work.
Wewe nenda kamuonyesha pendeza huko. Nenda kamwambie anayejipendezesha kwenye mahusiano ya watu. Ndio kamuonyeshe. Tena ukome. Koma. Umesikia? Eh. Alafu mwambie nimemtumia salamu zangu.
Mungu wa mwana maisha.